Hakika tumetoka kutazama mchezo bora kweli kweli kati ya ASEC Mimosas dhidi ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Suruhu ndiyo imewafaa bwana, wamegawana alama moja moja kwa mwenyeji ASEC pamoja na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Karibu sasa Data Sports ili uweze kupata uchambuzi wa dakika zote 90 wa huo mchezo bwana. Ulikuwa mchezo mzuri kweli kweli. Hakika tutakupa kile ambacho nastahili kupata. Siko peke yangu, niko na Yusuf Katalambula bwana. Ndugu yangu Yusuf Katalambula, kwanza habari za wakati huu?
Safi kabisa.
Uko tayari kuwapa mashabiki wa klabu wekundu wa Msimbazi Simba uchambuzi ama afya iko vizuri?
Nipo tayari, ndo kazi zetu hizi.
Sawa Yusuf Katalambula, mimi nataka tutazame bwana, baada ya mchezo kutamatika vizuri kweli kweli na Simba wamepata alama ambayo kwa namna moja ama nyingine wanastahili kuipata. Wamepambana kweli kweli, na hiki ndicho ambacho wana Simba walikuwa wanatarajia kupata alama tatu ama alama moja.
Sahihi. Sahihi. Yeah.
Umeelewa vizuri eh?
Yeah.
Nataka tutazame sababu ambazo pia zimepelekea Simba kupata sare katika huu mchezo ni zipi?
Kwanza cha kwanza ni tahadhari ambayo Simba walikuwa wameingia nayo.
Okay.
Wakati tunaangalia mpira hapa, nadhani tulikuwa tupo wengi na wengi walikuwa hawaridhishwi na kile ambacho anakifanya Simba. Kauli ambayo niliwaambia ni kwamba Simba jinsi ambavyo wanacheza hawahitaji wacheze kuridhisha mashabiki kipi ambacho anakitaka.
Okay.
Sijui tupige pila biliani, sijui tupige pasi nyingi, sijui nini jukwaa. Hapana, Simba hakuwa huko kwa sababu Simba wao kwanza walikuwa wanajua tunaenda kukutana na timu ya aina gani. Kwa sababu sasa hivi ukitaja katika hizi timu zote ambazo zimeingia kwenye makundi CAF Champions League, ukiambiwa utaje timu ambazo bora uweze kuacha kuitaja ASEC Mimosas kwa sababu kile ambacho amekifanya.
Yes, so doctor.
Ukiangalia makundi mengine yote unaona timu zina struggle. Ukiangalia hata kundi la Mamelodi unaona analingana pointi na kina Mazembe na nani. Lakini ukija ASEC unaona comfortable kabisa, amepata alama 2 kwa kabla hajacheza na Simba alikuwa amepata alama 1 kwa Simba, lakini amepata alama 3 kwa Wydad Casablanca, amepata alama 6 kwa Jwaneng Galaxy.
Ndio.
Kwa hiyo unaona ni moja ya timu bora sana. Kwa maana hiyo Simba walipokuwa wanaenda kucheza nao walijua kabisa nini ambacho tunakihitaji. Sare kwetu itakuwa bora sana. Kwa hiyo wao Simba alienda kwa tahadhari kubwa sana kujua kwamba tunaenda kucheza na moja ambao ni timu bora na tunaenda kwenye timu ambayo mashabiki wao wana morali kwa sababu taifa lao wametoka kuchukua kombe la AFCON juzi tu hapo, haijapita hata mwezi.
Ndio.
Kwa hiyo unaona kabisa mashabiki wana ile hali fulani ya kupenda football, na leo pia tumeona uwanjani jinsi gani ambavyo wamejitokeza. Kwa hiyo Simba ameenda na tahadhari hiyo na tahadhari imewalipa. Pale ambapo wao walikuwa wanastahili kuzuia basi walizuia vizuri. Pale ambapo wao walikuwa wanaona kabisa nafasi ya kwenda walikuwa wanaenda, lakini wakihakikisha kwamba wanazuia nafasi zao wasiweze kushambulia.
Yeah.
Kwa hiyo hiko kimewafanya Simba waweze kupata sare ya leo, lakini siachi kumpongeza Mwalimu Benchika kwa sababu tangu aje yeye tumeiona Simba ambayo inacheza pasipo kuruhusu magoli.
Yeah.
Wamecheza leo hawajaruhusu goli, lakini kwenye mechi zao ambazo wamecheza za ligi pamoja na kombe la Azam Sports Federation Cup tumeona pia idadi walioruhusu magoli sio mengi, wameruhusu goli moja dhidi ya Azam.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni timu ambayo inabadilika kila inavyoenda. Kwa hiyo ni hivyo, tahadhari ambayo mmeingia nayo hiyo imekuwa ni sababu ya wao kuweza kupata sare siku ya leo. Lakini pia mipango ya mwalimu nayo ndio kitu namba 1 ambacho kimefanya pia wao waweze kupata sare siku ya leo.
Hakika ni mambo mazuri kweli kweli kutoka kwake Yusuf Katalambula. Umepata kusikia uchambuzi wa kina kweli kweli juu ya mchezo huo wa ASEC Mimosas na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Nataka tutazame kidogo pia hizi sajili mpya ambazo zimefanyika na klabu ya Simba, hasa waliopata nafasi leo ya kucheza kwenye zile nafasi za juu. Koblan pamoja na Pa Omar Jobe wameonyesha wana Simba kiwango gani, na je, wanastahili kuendelea kubaki katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba? Maana naamini Simba iliyoleta kwa kazi hii ujue.
Kutokana na ugeni wao na ugumu pia wa hii michuano, wamefanya kitu kizuri sana. Nikimwangalia Babacar Sall amekuwa na ubora mzuri sana kwenye eneo lake la kiungo, kwa sababu kama kiungo ameweza kulinda vizuri backline yake na ameondoka na clean sheet.
Yeah.
Kwa maana huwezi kuacha kusifia kile ambacho alikuwa anakifanya, lakini yeye kama yeye kile ambacho alikuwa anakifanya, tackling alikuwa anazipiga.
Yeah, so doctor.
Ukiangalia combination yake na Na Fabrice Ngoma katika zile 1-2 za kupigana pasi, jinsi gani build up yao wanaianza kutoka nyuma kwenda kwenye mashambulizi, amekuwa bora sana katika hilo eneo. Nadhani sasa hivi ukimtaja Babacar Sarr unamweka katika ile kundi la wachezaji ambao tayari wamefiti katika mfumo wa mwalimu Benchika, na nadhani tutaendelea kumuona mara kwa mara akiwa anaanza kwenye first 11 ya mwalimu Benchika. Ukija kule mbele unaona ni bato la wao wenyewe kwa wenyewe, Pa Omar Jobe pamoja na Pa Omar Jobe pamoja na Fred Michael. Akianza Pa Omar Jobe na akija kucheza Fred Michael, unaona kabisa kila mtu anaonyesha kile ambacho alikuwa nacho.
Ndio.
Lakini pia kuondoka kwa Moses Phiri pamoja na Jean Baleke, sidhani kama hawa ambao wameingia labda wameonyesha tofauti kubwa, kwa maana wale walioondoka labda walikuwa wanafanya makubwa kuliko wao. Naangalia msimu uliopita Baleke alikuwa na fomu nzuri sana katika michuano hii, lakini pia Phiri alikuwa na fomu nzuri sana katika michuano hii, lakini kwa msimu huu tumeona Simba wana magoli matatu tu.
Yeah.
Magoli mawili waliyapata dhidi ya Wydad Casablanca ambao walifungwa na Willy Essomba Onana.
Ndio.
Goli moja alipata dhidi ya ASEC katika dimba la Benjamin Mkapa, goli ambalo alifungwa na Saido Ntibazonkiza. Kwa hiyo wamewaondoa mafuada ambao hawakuwa na goli lolote katika msimu huu wa CAF Champions League kwenye group stage, lakini wamewaleta pia watu wengine ambao wao pengine labda kwa nafasi ambao wanaopata wanaweza wakaweza kupata magoli.
Yeah.
Kwa hiyo usajili ambao umeingia Simba, kwangu mimi nawapa 90% wanafanya kile ambacho wana Simba alikuwa nakitaka.
Ndio.
Hizi 10% tuendelee kuona katika michezo mingine kama anaweza akawa na consistency nzuri kama hii ambayo ameanza nayo.
Hebu kidogo mgusie kocha Benchika.
Kocha Abdelhak Benchika, mmoja wa makocha ambao mimi naweza nikasema ni style yao wachezaji, kama anaingia kama Jose Mourinho, lakini anaingia kama Carlo Ancelotti, lakini wakati mwingine anaingia kama mwalimu Diego Simeone Cholo.
Yeah. Yeah.
Anaingia kama Mourinho kwa kutokana na mikakati ya mechi moja. Jose Mourinho ni aina ya makocha ambao ukimpa mechi moja icheze anakuwa hatari sana. Na ndio maana ukizungumzia kocha ambaye kachukua makombe yote ya Ulaya unamzungumzia Jose Mourinho. Kachukua kombe la UEFA Champions League, kachukua kombe la UEFA Europa League, lakini kachukua kombe la Conference.
Ndio.
Kwa maana unamwona ni kocha ambaye katika michezo ya knockout stage ni bora sana, katika mchezo mmoja mmoja ni bora sana. Ndo huyo Benchika ambaye mpaka sasa hivi taingia Simba, umeona mikakati aliyoiweka mpaka sasa hivi katika mechi tatu ambazo amezicheza, kwa maana mbili dhidi ya Wydad na moja leo dhidi ya ASEC Mimosas, ameondoka na pointi 4.
Yeah.
Na lakini na pointi hiyo ambayo amefungwa mchezo wa Wydad, umeona ile goli ambayo alifungwa dakika za jioni kabisa.
Ndio.
Lakini Benchika pia namuona kama Don Carlo. Don Carlo ni mmoja wa kocha kwanza kama mzazi, jinsi ambavyo anaishi na wachezaji, lakini jinsi ambavyo amekuwa akiwapa wachezaji time.
Yeah.
Yaani mchezaji wewe mwenyewe unajitoa katika ramani, anakupa nafasi ya kucheza, wewe mwenyewe unajiona hapa kweli mimi, yani unajiona kabisa kama mimi nimekosea, lakini sio mwalimu kumnyima nafasi.
Okay.
Na ndio hivyo ambavyo anafanya Benchika. Tumeona katika mchezo ambao uliopita dhidi ya Wydad mpaka Duchu amepata nafasi ya kucheza.
Okay.
Hassan Hussein Kazi unaona amepata nafasi ya kucheza. Hamisi tumeona amepata nafasi ya kucheza, kwa maana ni mwalimu ambaye anakupa nafasi ya kucheza. Wewe ubora wako ambao utakaoonyesha ndio utakufanya wewe uendelee kucheza ama usiendelee kucheza. Lakini pia nimemgusia ni aina ya mwalimu kama Diego Simeone Cholo, ni mmoja wa walimu ambao wanaweza sana kuzuia, tunasema kupaki basi au kuweka container.
Yeah.
Tumeona alipopata goli mbili dhidi ya Wydad, kile ambacho alikifanya.
Yeah.
Mabeki wake wote ambao walikuwepo katika squad walicheza siku ile kuweza kuzuia.
Ndio.
Lakini leo pia tuliona baada ya kuona mambo yanaenda kwa magumu dakika za mwisho, akawatoa wachezaji ambao pengine kasi yao ya kukaba sio nzuri, kwa maana namzungumzia Clatous Chota Chama pamoja na Saido Ntibazonkiza, akawatoa akaingiza mtu kama Mzamiru Yassin pamoja na Luis Jose Miquissone.
Ndio.
Kwa hiyo ni compact ya baadhi ya walimu ambao wana mbinu zao za Ulaya, naweza nikasema kachukua moja moja alafu kaiweka sehemu moja, ndio huyu Benchika, na ndio yeye ndio kocha bora wa vilabu tunazungumzia sasa hivi kwa mujibu wa tuzo za CAF Champions, za CAF ama AFCON ambazo wao wamezitoa CAF, kwa maana makocha ambao wameingia katika top 3, kocha pekee ambaye ni wa klabu ni alikuwa yeye mwalimu Benchika.
Okay. Yeah.
Makocha wengine walimuona kocha wa mataifa kwa maana Senegal na Morocco. Kwa hiyo Nazungumzia kocha bora wa vilabu kwa msimu ambao umemalizika, lakini pia kocha ambaye ana mbinu nyingi na mbinu zake zimeanza kumlipa akiwa na kocha cha Simba Sports Club.
Nikushukuru sana Yusuf Katalambula.
Shukrani sana.
Ni mwenzangu huyu Yusuf Katalambula ameongea mengi na mazuri kweli kweli. Jina langu mimi naitwa Nicholas John. Tusubiri kuona Yanga na Shabab Riyadh Belouizdad. Je, mambo yatakuwaje kwa wananchi? Je, na yeye atapata matokeo ya ushindi? Ni swala la muda tu. Simba ameshapata kile ambacho alikuwa anakihitaji. Mpaka wakati mwingine, kwa heri. Nyuma ya kamera yuko Brian James.